Pia kuna utani wa jadi.
Mm.
Simba na Yanga wamekuwa watani wa jadi kwa zaidi ya miaka 80.
Okay.
Kwa hiyo kilichotokea kwa Simba ni kama wanawafanya mashabiki wao kuwa wanyonge, na kwa bahati mbaya imetokea kwa mara ya pili ndani ya msimu mmoja.
Mhm.
Wakati Simba wametambulisha jezi zao za kwanza za msimu za ligi kuu pamoja na michuano mingine ya ndani, jezi pia zilichelewa kutoka. Zikaja sababu nyingi, tuliwahi kumwita hapa, yes, Fred Vunjabei.
Ukawa na mtiti mtiti.
Yes, tukazungumza na Fred hapa, akajaribu kueleza sababu ambazo zilipelekea jezi ikachelewa kuweza kuingia sokoni. Walau sababu zilikuwa zinaeleweka, ingawa kibiashara haikuwa inaleta mantiki, kwa sababu vilipaswa kuwa vitu ambavyo viko well planned.
Tulimuelewa.
Ni biashara, klabu kubwa inajua aina ya mdhamini ambaye watakuwa naye kwa season moja, season mbili na kuendelea. So kwa level walionayo Simba, hata alicho explain Fred bado kilikuwa hakitoshi kiukweli kuweza kujustify why jezi za Simba zilichelewa. This time the same, brand mpya waliokuja nayo ni Visit Tanzania, ambayo sio mpya in such, kwa sababu Simba wamekuwa wakitumia Visit Tanzania kwa miaka mingi tu wanapokwenda kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo wao sio wageni. Kwa hiyo hata so far kuizindua jezi na haiko sokoni, sidhani kama ni a good idea.
Hivi jezi ili ionekane mpya inatakiwa iwe na vitu gani? Mfano umesema Visit Tanzania ni kitu ambacho kilikuwepo before, si ndio?
Yes,
Kwa hiyo kimezinduliwa nini?
imekuja na design mpya, design mpya, material mpya,
Okay. Rangi?
rangi zile traditional zinabaki pale pale, kwa sababu Simba ana nyeusi, sorry, ana nyekundu na nyeupe kama rangi zake mama, lakini pia huwa inatengenezwa kopi ya tatu pale ambapo nyeupe na nyekundu haitotumika, wata opt accordingly.
Mm. Nyeupe. Mm.
Kwa hiyo hizo ndio colors ambazo wamekuwa wakizitumia, ila kimsingi utofauti upo kati ya jezi hii na jezi iliyopita na jezi nyingine ambazo wamezitumia kutokana na material na designing ambazo zinafanyika. That's why kunakuwa kwenye kila season kuna jezi mpya inatambulishwa.
Okay. Hii ni jezi ya ngapi?
Kwa Simba official walitoa jezi tatu, kopi tatu wakati wanaanza ligi, ndizo ambazo tumezungumza na wametambulisha tena hizi kopi nyingine tatu.
Mm.
Kwa hiyo ni jezi sita.
Maanake ni okay.
Wale wengine pacha wa upande wa pili pale Twiga na Jangwani walitoa hapo katikati na za Mwalimu Nyerere, nazo pia ikatoka kopi nyingine. Kwa hiyo kuna kijiji cha hizo jezi.
Hii imekaaje kitaalamu kwa mashabiki sasa?
Vilabu hivi haviko fair kwa mashabiki, hawaonei hata huruma mashabiki wao, yaani wanawakamua sana hizi pesa. Ni bora utengeneze jezi moja kwenye season ambayo ina quality ya hali ya juu na inapatikana kirahisi, uiuze bei kubwa. Kwa mfano ukitengeneza jezi na ukaiuza 50,000 au 60,000, jezi moja ambayo shabiki atainunua na atakaa nayo msimu mzima, unakuwa umempa unafuu kuliko unatoa matoleo matatu manne, na yote haya unamfanya shabiki wakati mwingine unamtia mnyonge, unamtia unyonge. Kwa mfano wakati tuko wadogo kulikuwa kuna nguo zile za sikukuu mnanunuliwa nyumbani, hata kama ulinunuliwa wiki mbili zilizopita, ikifika sikukuu ukivaa ile ile unaingia unyonge kwa sababu sio mpya. Kwa hiyo wako mashabiki wa hivi vilabu vikubwa viwili vyote vya Simba na Yanga so far, kwa sababu zimetoka jezi mpya na hawana,
Atazitaka.
atazitaka, na kama hana uwezo, kuna mtu anajisikia hata vibaya kwenda uwanjani kwa sababu anaona yeye ataenda na jezi ya zamani na saizi kuna jezi mpya, wakati hiyo jezi ni ya mwaka huu.
Ana jezi ya mwaka jana.
Kwa hiyo hivi vilabu, ushauri wangu, wangetengeneza jezi moja, kopi moja ya nyumbani, ugenini na ile third kit zenye ubora wa hali ya juu, wakaziuza. Baada ya hapo mashabiki wasipate mzigo mwingine. Hawa ni watu ambao Simba Day unataka waje walipe pesa, siku ya mwananchi waje walipe, mechi zote walipie, kadi sijui za wanachama walipie. Unawakamua sana, wapeni space wanachama wenu na mashabiki.
Hivi tukizindua huo lazima tufanye sherehe hivi ya kumtoa mwali tutasema.
Mpira wa Tanzania una dunia ya kwake, so wakati mwingine tuwaache wa flow kwenye dunia ya kwao.
Mm. Mm.
Tunapaswa kujifunza zaidi kwa watu ambao wamefanikiwa kuliko sisi. Ukiangalia soka barani Ulaya, hizi sherehe hazipo kabisa. Yaani tumekuwa na too much designing. Hata hiyo Visit Tanzania, hii jezi mpya ukiiona, Unapaswa kuwa mwenyeji kweli kujua kama ni visit au ni TV. Yani kuna T kubwa V, yani tunafanya designing mpaka kwenye jina la nchi yetu. Tungeiacha Tanzania kama lengo letu ni kuwafanya wageni tuwakaribishe waje Tanzania.
Ingebaki tu hivyo hivyo.
Tuhakikishe haya maandishi yanasomeka vizuri bila urembo wowote. Visit Tanzania.
Sio tokaenda Togo.
Full stop. Sasa unaweka kama zigzag tena kwenye Tanzania.
Basi.